Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Time nyingine ya public announcement, na hii ni Public Media, na nikwambia mtandaoni pamekuwa patamu, yani kinyama, pamenoga yani, au sio? Ndivyo ambavyo unaweza ukasema. Usiombe kuishiwa na bando. Ukiishiwa na bando unaweza kushikwa na pressure na ukajiuliza namna gani pia kuishusha pressure yako zaidi ya kurudi tena kwenye mtandao. Alianza kuposti Diamond Platnumz ambaye ametengeneza historia Sierra Leone, Guinea Bissau, au sio bana, show ikiwa inaonekana akiwaimbisha sana sana. Guinea Bissau ni kwamba ilikuwa tofauti sana. Kwanza pia ikiwa Sierra Leone ni kwamba ujue kule hawajui Kiingereza wala Kiswahili, na ndio maana wakati akitamani kuwasalimia alizungumza Kiingereza, lakini akawepo mtu pia kuwatafasiria. Lakini bila hapo pia hii haikutosha. Jana ilikuwa ni historia nyingine iliyoandikwa katika jiji la Dar es Salaam baada ya kufanyika kwa Grand Finale Fiesta ambayo ilifanyika dimba la Uhuru, na baadhi ya wasanii pia walihudhuria na kufanya show akiwemo Harmonize kwa mara ya kwanza kupitia Fiesta kwenye Grand Finale Dar es Salaam, na baada hapo pia alienda kwenye sherehe za Uhuru Mwanza ambako imefanyika ki taifa. That's it. Sasa baada ya hapo mtandaoni pameanza kunoga kwa vijembe ambavyo vimeanza kutupwa hapa na pale. Diamond alianza kwa kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, akaandika majukwaa ya kijaa yanaletaga sana mizuka ya show jamani, hasa kamera ikizungushwa kama anavyofanya Lukamba. Hapo ameweka video ya show yake ya Sierra Leone, akasema sasa wewe Ricardo Momo, ya nini kung'ang'ania ndoo ya lita 20 wakati uwezo wako ni kujaza kidumu cha lita 5? Matokeo yake unaanza piga video na picha za upande upande. Da, mi sina cha kukusaidia tena, maana booster nilikupa na bei ukashusha, ila anaona wananchi wamegoma wenzangu, au sio? Sasa mjini kitaka kujua pamenoga, msikize SK, Salama SK naye pia ameweza kutoa kijembe chake kuhusiana na hii hapa show, na jaribu kuona kwa namna gani uwezekano utakavyokuwa. Tuanze na Rayvanny, then baada ya hapo nadhani Martin ataniwekea saa kuhusiana na SK. Mimi naanza na Rayvanny, nafuata na Rayvanny. Yeye ameposti clip video akiwa kwenye Wasafi Festival Dar es Salaam, ambayo ilikuwa ni grand finale pia, ambayo ilifanyika 29 tarehe, ilikuwa ni mwezi wa 9 wa 11 of course, yeah. Yes, baada ya hapo grand finale kama wiki mbili zimekatiza sasa hivi. Baada ya kuposti hizo video kwenye mfululizo ziko kama video 4 hivi, akaandika dash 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 afaka alama ya ulizo, akaandika inabidi uzoe, jaza nafasi iliyo wazi, au sio? Kwenye comment akapita mtu mzima Diamond, akaandika na clip yako ya tetema mjini Bissau, ila nikikutumia utatamba sana. Jamaa akamwambia sio kwa goma letu jipya, afu akacheka, kama aka mention Diamond Platnumz, au sio bana? Na ni moja kati ya vitu ambavyo huenda leo vimeweka headline sana Bongo kuhusiana na hizi show mbili. Nazungumzia Wasafi Festival pamoja na Fiesta Grand Finale Dar es Salaam chini ya Clouds Media CMG. Sasa kwa Sallam SK, yeye ameandika nilitamani kuhudhuria tamasha la wakongwe wa burudani, ila kutokana na majukumu mengine kuwepo nje ya nchi nilishindwa, ila kupitia mitandao nimejifunza kitu. Akaandika hongereni. Aunty Ezekiel akapita kama kinafiki hivi, alafu akaacha vi-emoji fulani vya kucheka, alafu baada hapo hajaendelea tena kuandika chochote. Na baada hapo niseme hii ndio imekuwa mitandao ya kijamii sasa ya leo. Lakini baada hapo pia ni kama Diamond Platnumz amejibiwa sasa pamoja na genge lake, au sio? Ndivyo ambavyo unaweza kusema, na washikaji zake ambao wameweza kuandika. Na huyu ni Ray C, mifupa bila kiuno, miongoni mwa wanadada wachache pia waliofanya vizuri Bongo kwenye mziki wake, na amejitahidi sana kwa kiasi kikubwa of course, na naamini utaliona hilo, na amekaza sana msuli. That's it. Licha ya changamoto kadhaa alizozipitia Ray C zikiwemo za madawa kulevya and all stuff, lakini bado anaonekana yupo kwenye ramani na anafanya vizuri pia, na ni miongoni mwa song writers wazuri, singers, Kutoka Tanzania anayefanya vizuri pia, that's it. Lakini bila hapo pia ametoa majibu kuhusiana na hili ambalo Diamond ameweza kuliandika pamoja na Sallam SK na Rayvanny. Ameandika hivi: heshima na nidhamu ni vitu vikubwa mno kwa watu waliokutangulia. Dharau na kejeli za kitoto zinatutengenezea ukuta mbaya sana kwenye maisha, tena maisha yako. Jifunze kuwa mpole na kuheshimu kila mtu. Maisha hayatabariki, leo upo kesho haupo, ndio maisha yalivyo. Nawatakia wiki njema. Haya, moto sana, mtandao mzuri. Yaani ukikosa bando dakika 0 umekosa mengi sana ya dunia. Na wako baadhi ya watu ambao pia wameweza kucomment kwenye hii post ya Ray C kidogo. Bora nipite humu kuliko kule kwa Diamond. Nikipita humu itakuwa salama zaidi naamini. Huyu anaitwa Unique P Collection anasema tumekumisi uje Krismasi. Kwa baridi hii London msisubiri tu kwa kweli, au sio? Sasa yuko Paris Ufaransa, Ray C. Inaonekana kama kuna project hivi anafanya na kuna mambo yake fulani anaendelea kuyafanya, na shabiki wake mmoja akionekana kumiss na anamwambia uje Christmas, akimwambia kwa baridi hili la London msisubiri tu kwa kweli, yani kwamba kurejea Bongo sio sasa hivi tena. Lakini hicho ndo ambacho ameweza kuandika Ray C mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na siku hizi mambo yote yako kwenye social medias. No way, lazima uwe huku, yani huku ndo dunia ilipo, na ni miongoni mwa sehemu pia ambazo zimekuwa zikitoa information za baadhi ya celebrities ambao wanapatikana Tanzania. Na Diamond pekee recently ameachia hiyo ama hicho kijembe akitupa jiwe gizani ambalo linaacha maswali yasiyokuwa na majibu. Lakini pia Sallam SK ambaye ni meneja wake wa nje, kwa maana kwamba show za nje, naye pia akaacha kijembe hicho ambacho kinatafasiriwa kama dongo, licha ya kuonesha kwamba amewapa heshima, lakini bado ni kutafasiriwa kama sio heshima, ni kama dongo tu kwa CMG na tamasha lao la Fiesta. Sasa wewe una nafasi pia kuweza kuacha mchango wako. Unadhani Fiesta pamoja na Wasafi Festival wakina nani wamefunika? Una nafasi pia kuacha mchango wako, and me niko tayari pia kuweza kuyasoma hayo ambayo utakuwa umeandika recently kupitia hapa, na andika chochote kuendana na hichi ulichokisikia kupitia hapa Public Media, au sio bana? Na hii ni public announcement. Anytime tunakudondoshia bomb, na kwenye social network sisi ndo wakali wake. Kama kuna queen of social medias, basi mimi ni king of social medias as usual, anajua. Na nimeamua kufanya hivi kwa sababu ya hichi ambacho kimetokea. Ikumbukwe Ray C ameachia hicho alichokisema ikiwa ni kama masaa matatu, lakini Diamond mwenyewe, namzungumzia Chibu De Baba Lao mwenyewe ameposti yakiwa kama masaa 7 yaliyopita. Kwa hiyo ni kama majibu sasa, kwa sababu ukiangalia time haziendani, lakini ni kitu kilichopita, alafu baada ya hapo majibu yanatolewa. Kwa hiyo that's it. Lakini Diamond ni kama tayari amerudi Tanzania, kwa sababu kuna picha zake kwenye Insta story yake zikionyesha akiandika jiji la Baba Kegan, lakini pia akiandika Dar es Salaam World, akiweka moja kati ya videos ambazo inaonekana yuko juu kwenye ndege, ni kama anakuja, ameshatua Tanzania tayari, na huenda project zake pia zinaendelea na baadhi ya shows kama ilivyopangwa, ikionekana pia na show Kigoma. The City itakuwa ni tarehe 31 Disemba. Itakuwa ni mkesha pale Kigoma nyumbani kwao, anarudi Lake Tanganyika Stadium pale kwenda kufanya bonge moja la show pia, kama ambavyo wamekuwa kihype na kufanya show nje ya Tanzania kwa kiwango na rate kubwa sana ambayo Diamond amekuwa kwenye ramani ya muziki wa Tanzania kwa zaidi sasa anakaribia miaka 10 na anakamilisha, of course kwa miaka 10 na anakamilisha ile ule legendary sasa, kwa sababu ramani yake ilianza kusomeka 2009 na sasa hivi ni 2019, kwa tunatengeneza legend 10 years, na itakuwa sasa kama itafanyika show kwa mwezi wa 12 kwa kukamilisha pia miaka hiyo. Lakini pia Diamond amekuwa kwenye moja kati ya videos zinazodaiwa kwa kuwepo pale Sierra Leone, lakini pia Guinea Bissau, kwamba huenda akawa anaachia bonge moja la video na collab kutoka nchini huko, kwa sababu ya kuna picha moja ambayo inaonekana akiwa ameshika pesa, sijui ni za nchi gani of course, lakini anaonekana ni video iko tayari pia inapikwa na baadhi ya mambo mengine yakiwa yanaendelea kuchukua nafasi Bongo Land Tanzania. Kama nilivyokuambia, I'm the king of social medias kama kawa au social networks pia. Na kwa muda mwingine tena tuungane kwa kupeana zile informations kibao kutoka Tanzania na nje ya Tanzania kupitia hapa, na mimi niko tayari pia kukuletea informations kibao ambazo Zina headlines Tanzania na nje ya Tanzania kupitia Public Media, na hii ni public announcement. Hakikisha unaacha comment yako na mimi nitaisoma, lakini pia kisha una subscribe kwa ajili ya kupata zile entertainment zote, na hii ndo entertainment headquarters. Haya ndo makao makuu ya burudani zote, iwe ni stories, umbea wa celebrities na mengine yote yanapatikana hapa anytime across the hour ama across the minute, even the second, tunakuwa tayari tunakuletea what is going on Bongo Tanzania. Diamond Platnumz vita kali sana na Wasafi na Fiesta kwa kuunganishwa na tamasha lao la Wasafi Festival pamoja na Fiesta ambayo imefanyika grand finale Dar es Salaam, na baadhi ya wasanii zaidi ya 39 wakifanya performance ya kizazi. Alikiba akiwa ni miongoni mwa wasanii walioperform pia, lakini pia Harmonize na baadhi ya wasanii wengine wakiwemo kina Marioo, Nandy, The African Princess, Bugana ikifanywa live pamoja na mtu mzima Billnass, lakini pia Jiwarawara Jinako akipata nafasi pia akiwakilisha wa Weusi na akipanda mwenyewe kama performance ya kizazi iliyofanyika pia. Nikwambie till next time, natia nukta hapo. Mimi naitwa Kevin Nova, cheki na mimi on Instagram pamoja na Twitter.